Hakuna mtu katika dunia anayeweza kujua siri ya moyo wa mwenzake. Basi toshe kusema kwamba siri ya moyo ni fumbo. Hasa hii movie inafungua na kutuonesha mwamba mmoja tajiri kweli kweli, anamiliki magari ya kifahari, lakini pia nyumba yake ina ulinzi kuliko hata Ikulu. Lakini shida ni moja tu, huyu bilionea alitamani kumpata mke ambaye atampenda yeye kama yeye na sio tajiri alionao. Kwa mwamba akaamua kuigiza kama maskini wa kutupa. Na siku moja mwamba akiwa anaendesha bodaboda yake kuelekea katika kazi zake za mitaani. Kumbuka kwamba jamaa anaigiza maisha. Kwa bahati mbaya alikuwa amemgonga bidada mmoja hivi, akawa amemuomba samahani sana. Lakini bidada hakujibu chochote kile, akasema kuna kitu umeangusha chini. Basi mwamba alipoangalia chini akagundua kwamba hakuna alichokuwa ameangusha. Bidada akatabasamu akamwambia, tazama macho yako, kuna kitu ambacho umepoteza katika maisha yako, ni umakini. Kwa jamaa akaona kwamba da, bidada amemuonaje huyu? Naye akasema kwamba bidada, na wewe kuna kitu umeangusha huko. Basi bidada haraka sana ikabidi kuanza kujisachi pale, kujisachi, akagundua kwamba ni kama hakuna alichokuwa amekipoteza. Basi moja kwa moja akawa anaondoka. Mwamba akasema sawa, usije ukajutia. Lakini bidada akaendelea na safari zake. Lakini kama unavyojua watoto wa kimaskini bana, hata kama hujaangusha kitu unahisi kwamba huenda jamaa ameokota kitu. Ikabidi kumrudia mwamba na kumwambia kuwa ni kitu gani ambacho umekiokota cha kwangu, lakini mwamba akasema nilikuwa nakutania kama nao ulivyokuwa unanitania. Alafu mwamba akampiga bidada na kakidole katika eneo la paji la uso, kisa bidada akataka kuanza kumfukuzia mwamba. Mwamba akawasha bodaboda yake huyo. Hasa mwamba alikuwa ajui anamfanyia masiala mtu gani, kumbe bana haka kabidada ni kaafande, na yule jamaa jina lake anafahamika kama Jehi. Siku ya leo bana akawa amekutana na mmoja kati ya wafanyakazi wake, hasa akawa anampatia maelekezo namna ya kufanya pale akiwa ofisini. Kumbuka kwamba ni wachache sana wanaojua siri yake kwamba bosi anaigiza kana kwamba yeye ni maskini, kumbe ni bonge la tajiri. Hasa katika bidada jina lake kanaitwa Bongsan. Katika kituo chake cha polisi kanapofanyia kazi hakajawahi kupandishwa mshahara wala hata kuongezwa cheo kwa kipindi cha miaka 3. Kamekuwa ka polisi ambako kana wivu sana, na mara kadhaa tu kamekuwa kameandika barua nyingi nyingi sana na kusema kwamba kanahitaji kupandishwa cheo. Kwa nini kila wakati kanashinda kwenye cheo kile kile, miaka inazidi kwenda? Siku ya leo kalikuwa kameandaa mgomo, kakachukua kipaza sauti na kuanza kusema nataka kuongea na mkuu wa polisi. Baadaye kiongozi mkuu wa jeshi la polisi pale katika hiyo mitaa akawa amefika katika eneo la tukio na kuhitaji kuongea naye. Akaanza kumuuliza una shida gani? Bidada akasema kwamba kama kuna kosa nimewahi kulifanya hapa kituo cha polisi naomba mniambie, haiwezekaniki kila wakati mshahara wangu uwe ule na sipandi cheo. Mkuu wa kituo akasema kwamba unajua watu wengi wamelalamika sana kuhusiana na utendaji wako wa kazi, lakini pia hata wafanyakazi wenzako wengi tu wanalalamika kwamba utendaji wako wa kazi wewe sio mzuri, kwa hiyo ni ngumu sana kupanda cheo unajua. Kwa hiyo wewe kamanda unasikiliza maneno ya watu ndio unapandisha watu vyeo kweli? Jamani, kweli unaangalia maneno ya watu kweli tutafika kweli? Kiongozi wake akaona kwamba huyu atavuka mipaka, akawa amemzuia na kusema kwamba usibishane na mkuu bana. Na huyu captain alipoona kwamba bidada bado anaendelea kubishana akamlamba bonge la mbata. Bidada alipiga kelele na akaachilia bonge la mtusi mpaka wafanyakazi wengine wote wakawa wameshtuka hapo ofisini. Kwa kitendo alichokifanya bidada, mkuu wa polisi akaamuru bidada aende kuchunguzwa katika hospitali ya saikolojia kisha arudishe ripoti, je, akili yake iko sawa au haiko sawa, ikiwezekana aweze kutolewa katika kazi ya upolisi. Bidada alipofika hospitalini, huyu daktari wa saikolojia anaona anaongea maluelue tu. Sasa narudi njiani tena kama amekosana kosana na mwamba akiwa katika bodaboda yake, akamtazama akampotezea. Lakini pia siku nyingine ikawa imetokea kwamba bidada Bonsang alikuwa ameitwa katika eneo fulani hivi la kitajiri kidogo, hapa wafanyakazi tu ndo wanashinda katika maeneo haya. Kumbuka kwamba mwamba Jehi ni tajiri na kiongozi wa hii kampuni, lakini watu hawamjui kabisa. Hasa kuna mfanyakazi mmoja wa kike alikuwa amesalitiwa na mpenzi wake. Sasa huyu bidada akaanza kulia na kupiga makelele sana. Nini wewe mwanaume umekosa kwangu? Kila unachoniomba nakupatia, hata vingine ni haramu kabisa, lakini mimi bado nakupa, lakini bado tu umenisaliti. Sasa haya maneno ambayo huyu bidada alikuwa akiongea yalikuwa ni maneno ya aibu sana, kwa sababu kwanza alikuwa anataja vitu vya chumbani, alafu pia alikuwa anaweka wazi mambo ambayo hata hayakustahili kuyaweka wazi. Sasa mwamba huyu ambaye ni boyfriend wake akawa amepigia simu polisi, ndio akawa amekuja. Hasa bidada Bonsang kila akijitahidi kumtuliza huyu mwanamke, mwanamke anaendelea kupiga tu makelele, wakati mwingine anamsukuma mpaka bidada Bonsang. Lakini bidada Bonsang kutazama hivi pembeni akagundua kwamba huyu mwanaume ambaye anaongelewa yuko kando hapa hapa. Ila sasa katika kupepesa macho yake mara ya pili, si ndio akagundua kwamba hata yule mwamba JE ambaye alipishana naye mchana alimpiga na kidole katika eneo la usoni yuko mitaa hii, akamfuata pale na kumpiga bonge la kaleti kwenye mguu mwamba mpaka akaanguka. Alafu akamrudia huyu bidada akasema kwamba embo acha kabisa kuwazingatia wanaume wapumbavu kama huyo mwanaume wako aliyesimama hapo kando. Huyo hana akili timamu. Mwanaume ambaye yuko tayari kukufanyia mambo ya kishenzi namna hiyo, alafu anakusababisha uje kujianika kila kitu ambacho mnafanya chumbani. Lakini pia naye mwamba JE baada ya kupigwa ile kaleti la mguuni akanyenyuka na kwenda kumshauri huyu mwanamke akasema kwamba ni muhimu ukajipenda peke yako kuliko kuanza kupendana na wanaume ambao kwanza hawana hela afu hawajitambui, hawana akili timamu. Alafu alipomaliza kumshauri huyu bidada akampiga na kidole vile vile alivyokuwa amempiga bidada Bonsang nyakati zile za mchana wakati wanaagana. Sasa bidada ndo akawa anakumbuka hii jamaa ina maana kwamba likikupiga hivyo sio kwamba linakuchukia, huwa linapigaga hivyo likisha kushauri jambo. Hiyo bidada kuanzia hapo akaamua kuto kumzingatia kabisa huyu jamaa. Alikuwa anahisi kwamba ni adui yake, lakini akaona ni mtu wa kawaida tu. Hasa wakati bidada Bonsang akati anaondoka katika hilo eneo ambalo mwamba Anafanyia kazi, akawa anarudisha gari yake nyuma. Kwa bahati mbaya akawa amegusa gari ya mwamba Jehi, ikabidi kushuka kwenda kutazama ni wapi alipokuwa amepagonga. Hasa kwa kuwa wote walikuwa wanarudisha magari yao nyuma na hii imetokea kama ni ajali, ikabidi kuweza kusameana. Ila sasa kumbuka kwamba Jehi anafanya kazi hapa na kuna bosi wake. Sasa huyu bosi wake alivyoona Jehi ameweza kusababisha jambo kama hili, akaona kwamba ni uzembe, akawa amemfukuza kazi. Hasa namna walivyokuwa wanafukuzana kazi ilikuwa ni kibabe sana, jamaa anaambiwa maneno magumu. Na ukumbuke kwamba mwamba Jehi ni tajiri, kwa naye akawa anajibu ovyo ovyo tu. Baadaye bana yule bosi wake ambaye ni manager akawa amemsukuma jamaa akaanguka chini. Sasa namna alivyokuwa ameanguka chini, kuna kitu jamaa akawa anakikumbuka cha zamani kidogo. Mwamba alimrudia meneja wake, alitamani kumwasha bonge la ngumi, lakini akakumbuka kwamba da, acha tu, akawa amepotezea. Moja kwa moja akanyosha mpaka kituo cha polisi. Akamfuata bidada Bonsang na kusema kwamba wewe ndio sababu ya mimi kuweza kufukuzwa kazi, unatakiwa kunilipa kwa gharama kubwa zaidi ya namna ambavyo umeweza kunisababishia mimi nipoteze kazi. Bidada Bonsang alihuzunika kidogo, lakini alikuwa hajui jambo moja kwamba ile kampuni ndio mwamba Jehi anayomiliki. Ile huyu jamaa amejifanya kana kwamba yeye ni mfanyakazi wa kawaida, lakini wafanyakazi wake wote hawajui kwamba yeye ndio bosi mkuu. So kweli ni kwamba mwamba Jehi ana mtu mmoja anafahamika kama Huayang. Hawa ni watu wawili ambao wanafanya kazi kwa pamoja na ile kampuni wanamiliki wote wawili. Lakini bidada Huayang anafahamika kwamba ni tajiri na ni bosi katika ile kampuni, ila hawajui kwamba ile kampuni inamilikiwa na watu wawili. Hasa yeye jamaa Jehi anafanyaga kazi za kawaida. Kuna watu mpaka wanazaniaga labda ni mtu wa kusimamia simamia maeneo ya parking za magari. Kuna kabidada fulani hivi kamwahi kuja hapa kakaanza kusema kwamba anataka kupata taarifa za wafanyakazi wote hapa ndani. Kaka anampatia jamaa hela. Lakini mwamba Jehi akagundua kwamba aka kabidada huenda kanapenda sana pesa na huenda kanatumika na kampuni ya watu ambao wana hela sana. Ikabidi kukaambia kwamba hivi unajua mimi utajiri mkubwa nilionao. Kabidada kakasema utajiri gani? Utajiri wa nyokwe. Kaka kanaondoka zake, kakamdharau sana jamaa. Hasa upande wa pili bidada Bonsang akawa anakumbuka kwamba mwamba alisema kwamba amepoteza kazi kwa ajili yake, akaona kwamba ni vyema akalipa kwa kile ambacho ameweza kumsababishia jamaa. Basi bana, bidada Bonsang moja kwa moja akaelekea katika ile kampuni, akawa anaulizia yule mwamba anayefahamika kama Jehi, lakini pia nataka nimkutanishe yeye pamoja na manager niweze kumwombea msamaha. Ghafla tu mwamba Jehi akawa ametokea pale, akagundua kwamba huyu jamaa hajafukuzwa kazi. Bidada akakasirika sana, lakini ule wakati umetoka nje, bidada akawa anamwambia kuwa unajua kwamba gari yako umeipaki vibaya, inaweza ikachukuliwa na lockdown. Basi mwamba akasema ah, potezea bana, hamna anaweza kuchukua gari yangu. Kweli kabisa bana, lockdown ikawa imetimba mitaa hiyo, ikaanza kuondoka na gari. Mwamba akaanza kuifukuzia. Hasa hii kitu Jehi ilimkera sana na akahisi kabisa kwamba bidada Bonsang ndio ameweza kusababisha mambo hayo yote. Akatimba kituo cha polisi na kutoa ripoti kwamba anamuhisi bidada Bonsang anamfanyia visa vya makusudi kabisa, ikiwemo kisa cha kwanza kwa yeye kufukuzwa kazi na kisa cha pili kusema kwamba gari yake imechukuliwa na lockdown, anahisi kwamba bidada ndio alikuwa ametoa hayo maelekezo. Hasa bidada ile kusikia mwamba analalamika juu ya hii issue, alibaki anashangaa, huyu jamaa analalamikia mimi tena? Akawa amemtazama katika mguu na akawa anamkumbusha kwamba nilikupiga katika mguu wako, lakini nitakupiga tena na tena. Na mwamba Jehi akaongezea kwa kusema kwamba inaonekana wewe mwanamke una matatizo ya akili ama kuna shida kidogo katika saikolojia. Sasa kumbuka kwamba hapa kituo cha polisi kila wakati wanamwambiaga bidada kwamba huenda ana shida kidogo katika saikolojia yake. Hasa ile kusikia mwamba anazungumzia masuala ya kwamba bidada ana tatizo la kisaikolojia, basi wakawa wanamtoa pale na kusema haya, ondoka ise, tunashukuru lakini kwa kumuelewesha bidada kwamba ana matatizo ya saikolojia. Sasa mwamba alichokuwa hajui ni kwamba baada ya kutoka pale bidada alikuwa amemind sana, kama amemvizia amemvizia hivi akamkamata ng'ata kweli kweli, mapande wengine wakaja wakaanza kumtoa bidada. Basi bana, mkuu wa kituo cha polisi akaamuru daktari wa saikolojia aweze kufika hapo kwa wakati, na alipofika tu akamwambia bidada kwamba inaonekana una matatizo, una msongo mkubwa sana wa mawazo. Bidada akaanza kumtukana daktari na kusema kwamba acha mambo ya kifala bana. Sasa siku ya kesho yake bidada akiwa anarudia tena pale katika kituo cha polisi alishangaa kukuta kuwa kuna gari ya mwamba Jehi imepaki katika parking ambayo maafande huwa wanapakigi. Akaingia ndani akaanza kuuliza, hivi huyu jamaa anapakije gari katika eneo la maafande? Lakini kiongozi akasema kwamba huyu jamaa nimeamua kumpa parking kwa sababu jana aliongea pointi kubwa sana kwamba una matatizo ya saikolojia. Bidada akasema kuwa nitakwenda kuripoti kwa wakuu kwamba umempa mtu wa kawaida parking katika eneo la kituo cha polisi au amekupa rushwa yule. Mkuu wa kituo kusikia kwamba atakwenda kuripotiwa alitetemeka sana, akampatia vitambulisho vyote ambavyo jamaa alikuwa ameweza kumpatia, akamwambia kwamba akamrudishie jamaa haraka sana asiendelee kupaki pale gari. Lakini jamaa akawa anamfuata bidada Bonsang na kumwambia kwamba mimi nataka nione napaki gari yangu pale kituo cha polisi bana. Kuna watu wana masiala wamekosa maeneo yote ya kupaki magari yao, wanataka wage wanapaki katika vituo vya polisi. Sasa akazidi kumshawishi bidada, anamnunulia vyakula na kumwambia kwamba nataka niwe napaki pale gari katika eneo la kituo cha polisi, tafadhali sana nikubalieni basi. Sasa bidada baada ya kumsikiliza mwamba ambaye alikuwa anaongea kila wakati pasipo hata kuweka kituo, akaamua kujifanya kana kwamba amemkubalia. Kisha mwamba akawa ametoa mkono wake akampiga pingu na moja kwa moja akamfungia katika kiti. Kisha bidada akaendelea kula pale kwa amani. Dakika za mwisho baada ya bidada kujipatia msosi, si akawa anaondoka na tena akamwacha mwamba vile vile akiwa amemfungia kwenye kiti. Huwezi kuamini, mwamba aliondoka akiwa amebebea Kiti mkononi pake mpaka kazini kwake. Alipofika katika eneo lake la ofisi, ikabidi kuanza kuwauliza sasa wafanyakazi wenzake. Mfanyakazi mmoja anayefahamika kama Malo akaanza kumwambia kwamba hivi mwanangu, inawezekanaje mtu akawa na msongo wa mawazo, anakwaje kwaje? Akasema anakupa mkimya, aongei ongei. Basi bidada Bonsang kujigundua kwamba yeye ni muongeaji, akajua sasa kwamba yeye hana msongo wa mawazo. Akasema si umeona sasa mimi sina msongo wa mawazo. Ile time wanarudi ofisini kwao wanakuja kushtuka kwamba mwamba amekaa nje pale anasubiria na kiti chake mkononi. Akamsihi sana bidada amfungulie. Basi bidada akawa amemfungulia na kumwambia kwamba siku nyingine usinisumbue hata kidogo. Bidada ana furaha kweli kweli baada ya kugundua kwamba eti yeye hana msongo wa mawazo kwa sababu yeye sio mtulivu sana. Sasa kila akizungumza na wenzake anashtuka kwamba ni kama vile marafiki zake wanamkataa kataa hivi. Ikabidi tu kwenda kumrudia daktari na kumwambia kwamba na umejuaje kwamba mimi nina msongo wa mawazo? Kuna shida gani uliyoweza kuigundua? Lakini mwamba daktari akasema kwamba mimi nimegundua kabisa kwamba wewe una viashiria vyote ya kwamba ni mtu mwenye msongo mzito sana wa mawazo. Lakini bidada akakataa akasema hivi afu wewe ni daktari kweli? Hebu niambie. Lakini mwamba akawa ametoa vyeti vyake vyote na kuonesha namna ambavyo ameweza kuhitimu katika vyuo vikubwa. Sasa bidada haelewi mambo yanavyozidi kwenda, ikabidi kuingia online kuanza kufanya uchunguzi. Ni kwa nini yeye anasema kwamba ana msongo wa mawazo na ni kwa nini ana msongo wa mawazo? Msongo wa mawazo wa nini huo? Bidada akaamua kuingia online, fanya sana uchunguzi, anza kuchunguza pale kugundua namna ya msongo wa mawazo ulivyo. Sasa akakaa sana ofisini mpaka nyakati za usiku. Mwamba Jeisheni akawa amefika katika lile eneo kwenda kupaki gari. Si unajua tena kaka yetu gari yake anapaki kituo cha polisi. Sasa amefika anamkuta bidada yuko nje ya kituo cha polisi kalala sana. Piga honi kama zote, mmulika na mwanga, lakini bidada yuko hoi, yani fofofo kabisa. Kwamba baada ya bidada kuweza kuingia ndani ya kituo cha polisi, kumbuka kwamba ilikuwa ni usiku sana. Akaanza kumwambia bidada kwamba unajua unaonekanika mrembo sana. Kuna nyimbo moja nimewahi kuiangalia kali sana katika television, kuna bidada alivaga uniform za kipolisi, alikuwa mrembo balaa. Yaani utakaa uamini, yule bidada nilikuwa natamani kulala naye hata usiku mmoja tu, lakini siku ya leo nimeweza kumpata bidada ambaye anafanania sana na yule bidada. Haki ya Mungu, natamani kulala na wewe hata siku moja tu. Bidada Bonsang hakuamini kabisa masikio yake haya ambayo anayasikia. Ikabidi kumtazama mwamba. Jamaa likaendelea kufunguka tu kuendelea kumtongoza bidada, likiwa linadai kwamba litamlipa kiasi chochote cha pesa likilala naye tu. Nadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Ndio kwanza balaa linafunguka leo, afande anatongozewa tena kituo cha polisi na mwamba anafunguka voko kama zote. Kutana katika episode inayofuatia. Nikukumbushe tu kwamba hapo chini katika channel yetu, katika kugusa alama ya kusubscribe, basi utaweza kuona channel ya mdhamini wetu ambayo iko kwa chini kidogo, basi utagusa katika channel hiyo, ndio anasababisha tamthilia hii iweze kusonga kwa kasi zaidi. Ukikuuliza naitwa nani, waambie anaitwa DJ Paul wa PVP Media Max.